Ni katika mkutano wa wadau wa uchaguzi walipokutana pamoja na Tume ya Uchaguzi kwenye ukumbi wa Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida, na mjumbe wa tume hiyo Jaji Asina Omari akaeleza umuhimu wa wananchi kujiandikisha kwa ajili ya kurekebisha taarifa zao kwenye daftari la mpiga kura.
Mkawaelimisha wananchi wanaokwenda vituoni kwa ajili ya kuomba kuandikishwa kuwa wapiga kura, kuomba kuandikishwa kuwa wapiga kura mara moja tu ili kuepuka uvunjaji wa sheria. Tume imeweka utaratibu wa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na kina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni.
Juu ya viongozi na mawakala wa vyama vya siasa kuingilia mchakato huo, amewaomba kujiepusha nao ili kuimarisha na kuboresha demokrasia nchini.
Sisitiza kuwa mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawaruhusiwi kuingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni. Hivyo niwaombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya tume.
Baadhi ya wadau wa tume hiyo wakaeleza fikra zao katika kuboresha daftari kwa ajili ya chaguzi.
Mmejua kwamba tutakuwepo na watu wenye ulemavu wa macho, lakini sijapata maandishi ya kanuni. Hapa nimebeba kabrasha tu, labda nikakae nitafute mtu anisomee vilivyomo huku ndani, ambaye ni kazi ngumu kidogo.
Kwa hiyo leo ni kama kipenga sasa kimepigwa na kupewa tarehe sasa za kuanza kuboresha. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuendelea, kwa sababu sio tunaanza, tulishaanza kuendelea kuwaelimisha jamii kupitia mikutano yetu, kupitia makongamano, kupitia vikao mbalimbali, ili wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya daftari la uboreshaji wa wapiga kura.
Zoezi hili la uboreshaji wa daftari linafanyikaga kila mara wakati wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi hawa hampati muda mwingine? Umetaja hapa kuna wapiga kura zaidi ya milioni 5.
Maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura nchini limeingia awamu ya 5, na kwa mkoa wa Singida, Dodoma na Manyara yataanza Septemba 25 hadi Oktoba mosi mwaka huu, yakiwa ni kwa muda wa siku 5. Kutokea hapa mkoani Singida, mimi ni Elisante John na hii ni Clouds.